Ambapo waziri wa usalama wa ndani kwa jina Kipchumba Murkomen leo alizuru katika kaunti ya Trans Nzoia katika maendelezo ya vikao vyake vya jukwaa la usalama. Murkomen alikaribishwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya, ambaye pamoja walijadili masuala kadhaa ikiwemo usajili wa raia na swala pana la unyakuzi wa ardhi katika eneo hilo. Stephen Masha na kina cha taarifa hii.
Siku chache baada ya kurejeshwa ofisini na mahakama, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amekutana na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen katika mkutano wa kikazi uliofanyika katika makao makuu ya kaunti hiyo. Kukutana kwa viongozi hao wawili kumeibua mwamko mpya wa mahusiano ya serikali na viongozi wanaoisuta serikali kwa Natembeya ni mwandani wa upinzani, jambo ambalo limezua maoni kutoka kwa Wakenya, hasa wale wanaomuunga mkono Natembeya.
Have agreed as a security team that the Inspector General of Police will send a special team from the national government, from the national level, from Nairobi, from the headquarters, to come and do a sting operation here until we get rid of all the networks that are perpetuating drugs and alcohol in Trans Nzoia County. We also know that some of the players are holding high offices and some of whom are big businessmen.
Akiongea katika kikao hicho, Waziri Murkomen alisema kuwa serikali itafanya kazi na uongozi wa kaunti hiyo, akiitaja kuwa mojawapo ya kaunti zilizopo mipakani, ikiwa pia na idadi kubwa ya watu wanaowasilisha maombi ya kupata vitambulisho na wanaoathirika moja kwa moja na uuzaji wa pombe haramu. Aidha, Waziri Murkomen alisema kuwa wizara yake inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa hali ya usalama inaimarishwa sio tu katika kaunti ya Trans Nzoia bali pia katika maeneo mengine ya nchi yanayokumbwa na changamoto za kiusalama.
Trans Nzoia ni kaunti ambayo ilikuwa border county, na zamani ndio upate ID lazima ungepitia vetting, na watu wengi walianza kuchoka hii mambo ya kupitia vetting, wakawachana na mambo ya ID. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa mambo ya vetting, extra vetting ya watu wako border counties, ndio unaona watu wa Trans Nzoia wamepata bahati ya kuchukua ID. Number two, ID ilikuwa expensive. Mtoto mwenye anachukua ID mara ya kwanza ni shilingi 300. Wazazi wanaona ni expensive, wakawachana nayo.
Kwa upande wake, Gavana Natembeya alisema kuwa kuna haja ya ushirikiano thabiti baina ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti kwa minajili ya kuhakikisha kuwa jamii za kaunti ya Trans Nzoia zinanufaika kikamilifu na huduma bora na maendeleo ya kijamii. Waziri Murkomen aliandamana na maafisa wa ngazi za juu katika Wizara ya Usalama, anaendeleza msururu wa vikao vya jukwaa la usalama nchini, mara hii vikao hivyo vikielekezwa eneo la Magharibi. Stephen Masha, Runinga KU, Nairobi.
Naam, shukrani.